Kristo tumaini letu. Padre Henry Kanyau hoye! Tunayo furaha kubwa. Sasa hapa kwenye ratiba mimi nimeombwa niweze kutoa utambulisho, neno la utambulisho, nitoe utambulisho. Basi nianze na huku altareni au nianze na mapadre. Nikikutaja basi naomba usimame uje waumini. Naombe Padre Laurent Lukubo kutoka parokia ya Kijitonyama. Tunamshukuru sana. Padre Cyril Masawe kutoka Kurasini Tokuta. Padre Ronald Kashaga kutoka Kibiti Parish. Tunakushukuru sana kutoka Kibiti mpaka hapa. Hongera sana. Padre Kennedy Njau, mwenyeji huyu wa mwaka jana kutoka parokia ya Chombe Ifakara. Yeye tutampa nafasi baadaye kumkabidhi kijiti padri mpya, na padri mpya hakikishe kwanza anakuja kutuletea mdogo wake muda sio mrefu. Padri Dennis Wigila, paroko wa parokia ya St. Joseph Katete. Asante sana baba. Nitambuka padri ninayemwona na mti kuliko sisi wengine. Nitakwenda kwa Padri Evodius Paulo Nachenga. Asante Padri Nachenga. Padri Venansi Temishi Nganga. Namalizia na mimi ni Padri Peter Francis Nao. Ni ombe basi, ni kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Naomba tupige makofi ya kilo kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nimekuwa na bahati kwamba katika parokia hii niliyoipokea mwaka jana 2021 nilipata padre, yaani mimi nilikuja kuvuna. Wako waliopalilia, waliweka mbolea, wakaweka maji, mimi nikaja nikafanya nini? Basi mwaka jana tumepata Padre Kennedy Njau, mwaka huu tumempata Padre Henry Damas Kanyau. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Tunamshukuru Mungu wa baraka. Nasema moyo usiokuwa na shukrani unakausha mema yote. Yangu ni kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa kutupatia matunda haya ya kanisa, makuhani hawa wakuu wa kanisa. Basi tunaamini kwamba wanaanana siku wanakwenda huko na huko kwenda kuhubiri Injili, kwa sababu ndipo tulipopata watoto wetu na wanakwenda huko. Niwaombe sana wazazi, kama alivyohubiri basi mhubiri wetu na mshenga wa padre, tuko kwenye familia ndiyo chimbuko kubwa la miito. Kwa hiyo basi tuziombee familia zetu, tuwaombee watoto wetu, tutembee na watoto wetu ili wakue katika imani, na katika imani hiyo wanaokuwa basi waweze kutamani wito huu mtakatifu, wito wa upadre. Kwa hiyo mimi niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, na washukuru mapadre walioungana nasi katika kumwombea padre wetu Henry Damas Kanyau. Nawashukuru sana mapadre, asanteni sana sana sana. Mungu awabariki. Najua na utume mwingi hasa leo siku ya Jumamosi, lakini mmeuacha mkaja kushiriki pamoja nasi. Tunawashukuru sana. Niwashukuru sana mafrateli wote. Naomba mafrateli wasimame watupungie. Asanteni sana mafrateli, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Moyo mkuu, yanawezekana. Kama kaka yenu amefika, hata ninyi mtafika. Sisi tunawaombea, jali mtafika.
Nawashukuru sana masista, asanteni sana masista, naomba msimame kwa umoja wenu tupungie. Asanteni sana masista kusali pamoja nasi na kutuombea. Inawezekana labda kuna sista alimkaribisha chai akampa labda kitumbua, basi padri akapenda kuwa padri, yaani akapenda wito huu. Mara nyingi tunaguswa na vitu saa nyingine, kwa hiyo Mungu anaita kwa njia nyingine. Nipende kuwasimamisha wazazi, muombe mama yetu, mama yake na padre asimame atupungie. Asante sana mama. Niombe pia waungane naye ndugu zake wote wasimame watupungie, ndugu wa padre. Asanteni sana sana sana. Mama, tunakushukuru kwa kumlea. Ungeweza kusema heri tumbo lililomzaa na matiti yaliyonyonya, kama walivyosema wale wa mama walipokuwa wanamshangaa Yesu, sisi tungeweza tukasema hivi. Asante sana mama kwa kumtoa mtoto wako kwenda basi kuhubiri Injili duniani kote. Asante sana mama, ubarikiwe sana. Na ndugu, tunawashukuru sana. Niombe niwashukuru basi wanakwaya. Asanteni sana wanakwaya. Niwashukuru sana wanakwaya. Naomba msimame tupungie kwa kuimba vizuri. Asanteni sana kwaya ya shirikisho. Asanteni sana. Niwashukuru pia mtoto mtakatifu na uona watoto marafiki wa Yesu. Asanteni sana watoto. Hapo tutapata mapadri na masista eh? Asante sana wao. Niwashukuru sana watoto. Niwashukuru pia viongozi wa kamati tendaji ya parokia. Asanteni sana kamati tendaji ya parokia na halmashauri kuu, mwenyekiti namuona, katibu, makamu mwenyekiti, katibu pamoja na viongozi wengine. Nawashukuru sana. Niwashukuru sana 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 viongozi wa dekania ikiwa wamefika hapa, naomba wasimame watupungie. Viongozi wa dekania kama wako hapa kanisani. Asanteni sana viongozi wa dekania, asante sana mwenyekiti kutoka Mwananyamala, asante sana ndugu Chombo. Niwashukuru waamini wote kwa pamoja, waliotoka nje ya parokia yetu, waliotoka ndani ya parokia yetu, asanteni sana wote. Naomba wote tupunge mkono, tumwambie Mungu asante kwa jambo kuu Mwenyezi Mungu alilotendea. Nawashukuru sana sana waumini wa Hananasifu kwa majitoleo yenu mliyojitoa bila kubakiza, kaweza kufanya siku hii ikawa kama ilivyo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Pale mlipotoa, Mwenyezi Mungu atawazidishia maradufu, hamtapungukiwa, hamtafidikiwa. Sisi Kijerumani tunasema hivi, mtende mbali ya mfongo. Ndio faida ya kujua lugha mbalimbali. Yaani basi mkalime pembeni ya mto, pembeni ya bwawa, pembeni ya mfereji, msikaushe kile mlichokitoa kwa ajili ya siku ya leo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nichukue nafasi hii ninapoendelea kumshukuru Mungu na tunapoendelea kumshukuru Mungu, nimkaribishe sasa padri ili aweze kutambulisha waliobaki. Hao mimi siwezi kuwafikia wala kulegeza vilabu za viatu vyao. Niombe basi nimkaribishe. Karibu sana Father. Hongera sana.
Itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito wa upadri. Sio kwamba mimi ninastahili sana au mimi ni mtakatifu sana hadi kuweza kufikia daraja hii takatifu, basi ni kwa sababu ya upendo wa Mungu na huruma yake kwangu, akapenda kunichagua Tuweze kuwa miongoni mwa watumishi wake. Na katika kufika katika sakramenti hii, napenda pia kuwashukuru wote ambao mmenisaidia kwa sala, hali na mali. Na nikianza katika jumuiya yangu ya Mtakatifu Teresia wa Avila, naomba tuchukue sekunde chache kumwombea marehemu Mary Mkana ambaye yeye alikuwa ndo mwenyekiti wangu kipindi achukua fomu na kuelekea kwa mkurugenzi wa miito. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Napenda kuwashukuru watu wote, naweza nikashindwa kuwataja hapa, lakini nawashukuru kila mmoja wenu kwa kujitoa kwake. Pia katibu, kipindi ambacho nilikuwa naanza nimemaliza form 6, katibu wangu alikuwa Mama Kurumba na bado yupo, tumesafiri naye kipindi chote akiniombea. Mama, naomba usimame wapungie mkono. Napenda kuwashukuru kaka zangu, baba zangu mafrateli kwa kufarijiana katika kipindi chote nilichokuwa seminarini na hata jimboni na popote tulipokuwa. Nashukuru sana na natambua mchango wenu mkubwa katika mimi kufikia sakramenti hii. Kuna kitu huwa napenda kusema sehemu nyingi, nilipokuwa shuleni, kutokana na ugumu wa masomo na maisha ya kule, kuna kipindi tukiwa darasani kwenye madirisha, basi walikuwa kama wanapita ndege hivi. Basi tulikuwa na mwenzangu mmoja ambaye anatarajiwa kupata tarehe 21 mwezi huu, alikuwa akiniambia kwamba hawa ndege wanatuzidi maisha mazuri, wana uhuru kuliko sisi, sisi hatuenjoy kama wao. Kwa hiyo tulikuwa tunafarijiana, lakini maneno fulani ukiyafikiria sana unaona kwamba basi kila mmoja anamhitaji mwenzake katika safari hii, na ndio maana na mimi nawashukuru sana, hapo mengi tumefanya pamoja, nawashukuru sana mababa zangu. Pia nipende kuwashukuru mababa mapadri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na popote ambapo tulipita, kwa upendo wao, kwa moyo wao wa kujitoa na kujielekeza ili na mimi kuweza kufikia sakramenti hii ya daraja takatifu. Nawashukuru sana mababa wote. Na basi kwa kuwa nimepewa nafasi ya kutambulisha watu wawili huku mbele, na kabla sijawatambulisha, napenda kuchukua nafasi hii kutambua uwepo wa wanaparokia wote wa Mtakatifu Yohane Maria Muzeyi Tegeta A. Hawa naweza kusema wamenisaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa upendo wao, kwa ushauri wao. Nimemwona mama mwenyekiti wa WAWATA, katibu, makamu mwenyekiti, naomba msimame na wote mliokuja wapungie mkono. Nawashukuru sana. Basi pamoja na kwamba mama yangu ametambulishwa, lakini ningependa pia kumshukuru kwa kunitia moyo katika safari yangu hii, kwa kunifariji, kwa kuniombea na kwa yote ambayo amenifanyia hadi mimi kufikia hivi. Asante sana mama. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitamsahau mwenyekiti wangu Baba Peter Mareale kwa moyo wake wa upendo na ukarimu katika safari yangu hii. Naomba baba usimame. Basi na mwisho ningependa kumtambulisha Baba Padre Kashatila, karibu, ambaye yeye sehemu mama yangu anapotokea wanaitwa Chala huko Sumbawanga. Huyu ndiye paroko wetu, maana ni kwetu huko, huyu ndio paroko wetu na bado yupo. Baba, karibu kwa neno.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Furaha leo hii ni pamoja na mimi mjomba wake Padre Henry Damas Kanyau. Naomba nimpongeze kwa namna ya pekee kijana wetu. Sasa nimpongeze kwa namna hii. Nitasema Padre Henry Damas Kanyau, nitasema kuhani wa Mungu aliye juu sana, alafu ya pili nitasema nguvu ya kanisa. Imeeleweka jamani? Haya. Padre Henry Damas Kanyau, nitarudia tena, somo halijaeleweka. Nitaitika hivi: kuhani wa Mungu aliye juu sana, mtafanya hivi mikono yote miwili. Naomba tusimame jamani. Padre Henry Damas Kanyau, Padre Henry Damas Kanyau, nguvu ya kanisa. Padre Henry Damas Kanyau, Padre Henry Damas Kanyau, nguvu ya kanisa. Mapadre, nguvu ya kanisa. Masista, watawa, mafrate, wanandoa, wanakwaya, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Asanteni sana. Nitamwomba pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Baba Paroko, kuwashukuru waamini wa parokia ya Hananasi na wengine wote mnaohusika. Nitamwomba Baba Paroko abariki rozari zilizoko hapa ambazo baada ya kusikia mahubiri mazito ya leo, kijana wetu amesisitizwa unyenyekevu, amesisitizwa sala, amesisitizwa utendaji, amesisitizwa utii. Hayo yanahitaji kweli sana. Kwa hiyo nitamwomba Baba Paroko abariki rozari hizi, na nitawavika hawa vijana wetu watatu walioko hapa mapadre wapya kama ishara ya utendaji wao katika kanisa. Karibu Baba Paroko.
Naomba tusimame. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, kwa neno lako unatakasa vitu vyote. Tunakuomba ubariki rozari hizi kwa watakaotumia wakuombapo na kushukuru kama ulivyoamuru wewe na unavyotaka wewe, waweze kupata afya mwilini na usalama rohoni, kwako uliye mtoaji wa baraka zote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Asante sana Baba Paroko. Sasa mimi naomba vijana wetu hao watatu wajipange hapa ili tuweze kuwavisha hizi rozari. Jamani, mimi nina miaka 47 katika upadre. Tarehe 21 mwezi huu nitakuwa nimekamilisha wa 47, naanza wa 48. Na hawa vijana wangu wana siku tatu, nne, tatu. Basi mimi kama babu yao nawavisha rozari. Mungu aweze kuwabariki wadumu katika utumishi wao.
Namtambulisha dada zangu Sarafina, Sabina, Rosemary, naomba msimame mwapungie mkono. Pia kaka zangu Patrick ambaye ndio wa kwanza na kaka Jafet, naomba msimame mwapungie mkono. Kwa sasa baada ya mimi kupata sakramenti hii katika familia yetu, wote wameshaoa na kuolewa. Kwa familia yetu mama hawezi tena kupokea mahari wala kutoa. Na mwisho namshukuru Baba Mheshimiwa sana Padre Filipo Tairo, rekta wa seminari ya Kisiga, kwanza kwa kuwa tayari kuweza kushiriki na sisi kama mhubiri wangu na wenu katika ibada hii ya misa takatifu. Nakushukuru sana Baba, umekuwa na mimi tangu mwanzo wa safari yangu, umeniombea, umenisapoti pale pote ambapo nilikuwa nikihitaji msaada. Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki popote ulipotoa na kwa sala zako. Nakushukuru sana Baba. Na mwisho kabisa, ili sehemu iweze kuitwa parokia na paroko, baba yangu Padre Peter nao ninakushukuru pamoja na wote waliotangulia, kwa maana kutoka hapa katika parokia Padre Gaspar Mkirepe, Padre Beli Kibangula, Padre Heri ambaye sasa hivi yupo Tabora. Ninawashukuru sana paroko wangu msaidizi Padre Kibadeni kwa kuwa tayari kwa kujitoa kwenu katika kuandaa tukio hili. Limekuwa kubwa na limefana sana. Nawashukuru sana baba zangu na Mungu awabariki sana. Basi mwisho namshukuru kila mmoja ambaye aliniombea pasipo mimi kujua. Oh, nisahau. Nilikuwa najua wale wako kama mashemasi, kumbe wameshakuwa mapadri. Karibuni mapadri, waheshimiwa mapadri wenzangu ambao basi hawa nimesafiri nao pamoja tangu malezi 2013 mwezi wa 8 Kunduchi kule Mtongani. Nilikuwa sijawaona. Kuna mapadri wengine wenzetu hapa ambao tunafanya idadi pia ya tano. Karibuni sana mababa. Basi hawa tunapotuona hapa mbele, sisi ndio mapadri watano wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tuliopata upadri kwa mwaka huu. Nisingependa niwaongelee, nawakaribisha wajitambulishe, tukianza na ambaye atajitambulisha mwenyewe. Huyo yupo abroad hapa, yupo abroad, yupo nje ya nchi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Oscar Chinoya.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Joseph Mshumbusi Mkusi, natokea parokia ya Mbali. Siku ya leo nina furaha sana napomuona kaka yangu Padre Henry Kanyau kufikia daraja ya pili takatifu, na nakumbuka kitu kimoja, wakati tulipokuwa nyumba ya malezi, kuna wimbo mmoja yeye alikuwa anaupenda na mara nyingi alikuwa ananiimbia kwamba ulikuwa tamaa ya moyo wangu Katika makao ya Mungu. Mafrateli watakuwa wanajua huo utenzi, mapade na hata watawa na hata wale ambao wanasali masiku. Kweli Baba, tamaa ya moyo wako umeipata. Tunakutakia kila la heri katika utume. Sisi wenzako tutakuombea. Asante Baba Paroko kwa kunikumbusha jambo muhimu. Kwa upande wangu, misa ya shukrani, tunaanza na misa ya shukrani upande wa familia ambayo itakuwa Ijumaa ijayo tarehe 15, parokia ya Kristo Mfalme Tabata, tarehe 15 jioni, na misa ya kiparokia kule Mbande Mbagala, kule Mbagala itakuwa tarehe 24. Misa itakuwa moja, itaanza saa 3 mwai.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesahau kusema mimi natoka parokia ya Mtakatifu Petro hapa jirani. Misa za shukrani kwanza itakuwa mahali ambapo nilikuwa nafanya uchungaji kwa miezi 6, Jamaika, Jamaika ya Kibaha, sio Jamaika ya Bob Marley, Jamaika ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tarehe 24. Alafu misa nyingine ya shukrani parokiani Mtakatifu Petro hapa Oyster Bay itakuwa tarehe 30. Karibuni sana na asanteni sana kwa sala zenu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nami naitwa Padre John Kanisio Francis kutoka parokia ya Familia Takatifu Mburahati. Ni padri mzurulaji wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa maana ya padri mzurulaji hana kituo cha kufanyia utume. Kwa hiyo mpaka tarehe 30 nitaacha kuzurura, nitakuwa nishapangiwa. Hao wote mnaotuona hapa ni wazurulaji sasa hivi, hakuna makao, popote tunakwenda. Ndio maana leo tumeweza hata kufika hapa mapema kabisa. Kumbe nami misa zangu za shukrani itakuwa tarehe 31 ambayo itakuwa ni ya familia parokiani pale Mburahati, lakini pia misa nyingine ya shukrani itakuwa mwezi wa 8 tarehe 14, ni misa ya shukrani ya parokia ya Mburahati. Kumbe nipende kuwakaribisha wote mliokuwepo humu ndani, karibuni sana na Mwenyezi Mungu azidi kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa takatifu sana la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Hongera sana Baba Padre Henry Kanyau. Basi mimi naitwa Padre Hamilton Modestus Kikoti kutoka parokia ya Ukonga Mtakatifu Agustino. Kama alivyosema Padre John Kanisio, ni mapadre wazurulaji kwa kweli, lakini mimi pamoja na Padre Oscar katika nia kabisa ya kuwahi, jana tulipata dharura iliyotuhitaji kwenda seminarini, kwa kuna maagizo kutoka kwa askofuni na Gombera anayesafiri. Kumbe kwa sababu hiyo tumechelewa, na tulipofika hapa wakati huu tukasema basi tuko kwa sakristia tuingie. Kumbe tunafurahi sana kwa ajili ya zawadi ambayo Mungu amefanya katika maisha ya ndugu yetu nasi sote katika ushirika wetu. Mimi nitafanya misa za shukrani kwanza kwa ajili ya familia tarehe 16 Jumamosi katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu hapo saa 4 asubuhi. Karibuni sana. Na kule parokiani Ukonga itakuwa tarehe 14 ya mwezi wa 8. Karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Nawashukuru sana mapadri wapya, yaani hao wametoka kwenye karatasi.
Niombe basi mrudi zenu, alafu nitaomba basi mapadri hawa waweze kutoa baraka kuu. Kabla ya baraka kuu, niombe kwanza tupate ratiba ya nje kwanza, tupate ratiba ya nje, then basi tutamaliza. Tunashukuru sana sana sana, asanteni sana, asanteni sana mapadri wapya kufika katika parokia hii Shiriki Kidogo Uswahilini.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Pale nje kuna mahema. Hema moja liko upande wangu wa kuume, mkono wangu wa kuume litaketi kanda ya Kinondoni Soko. Hema la mbele kwenye mlango mkuu wa kanisa wataketi wageni waalikwa. Kulia kwao wataketi shirika la Kipapa Mtoto Mtakatifu. Uwanja wa shule ya chekechea wataketi kanda ya wakulima pamoja na Tazara. Pembeni yake wataketi kanda ya kati, na kule kuelekea kwenye bendera ya chekechea wataketi kanda ya mashariki na magharibi. Nyuma ya wageni waalikwa wataketi kanda ya Kinondoni Shamba. Mbele ya mlango wa parokia wataketi kanda ya Kisutu. Pembeni ya jukwaa kuu kuna viti, wataketi mafrateli, mapadri na wazazi. Naomba wasimamizi ushirikiane kuelekeza watu wote kwa ajili ya kuketi. Na sasa nisome utaratibu wa picha baada ya baraka ya mwisho, kama tulivyoingia kwa maandamano, kutoka kwa maandamano tena na pale nje kwenye mlango mkuu wa kuingia kanisani. Picha ya kwanza itahusu paroko na mapadri wapya. Itafuatia picha ya mapadri wote na mapadri wapya, wakifuatiwa mafrateli na mapadri wapya. Baadaye watafuata masista na mapadri wapya. Watafuata wazazi, ndugu na jamaa mapadri na padri wapya. Itafuata kamati tendaji ya halmashauri ya walei parokia Mtakatifu Anna Hananasifu. Baadaye watafuata kamati tendaji wastaafu waliopita parokia Mtakatifu Anna Hananasifu. Watafuatiwa na kamati tendaji ya halmashauri ya walei dekania Mtakatifu Petro. Baada ya hapo itafuata kamati tendaji ya halmashauri ya walei ya parokia Tegeta A ambapo padri alikuwa wakati yuko shemasi alifanya utume. Baada ya hapo watapata viongozi wa mashirika na vyama vya kitume toka dekania Mtakatifu Petro. Tutapata vyombo vya ulinzi na usalama, pata wageni waalikwa, tutapata viongozi wa waka parokia ya Mtakatifu Anna wakifuatiwa na WAWATA, wazee wastaafu, VIWAWA. Baada ya hapo watapata mashirika na vyama vya kitume vyote parokia Mtakatifu Anna Hananasifu, na hapo watafuatia kukwakata parokia, watapata watumishi wa altare na shirika la Vipapa, yaani Mtoto Mtakatifu. Mwisho watapata wanahabari kutoka Radio Maria. Naomba tushirikiane kupata taratibu, tutakumbushana pale nje. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Naamini basi kuna viongozi wa serikali wamefika hapa, kama wapo kanisani tutawatambulisha pale nje, lakini kama wako hapa kanisani tunaomba wale viongozi, diwani, mwenyekiti wa mtaa wetu, mpaka kata, mpaka bunge kama yupo, basi na serikali ya salama kama wapo viongozi, tunaomba wasimame watupigie, tukawasahau kama wapo hapa kanisani. Kama wapo basi tunawashukuru, tutakutana nao bado wako njiani. Basi niwaombe mapadre wapya waje hapa kwa ajili ya baraka kuu, na niombe kutangaza hapa kanisani zawadi zote zitakazotolewa Tolewa siku ya leo pamoja na sadaka, atapewa padi mpya. Kwa hiyo niwaombe kusogea altareni kwa ajili ya kutupa baraka. Naomba tusimame.
Bwana awe nanyi. Kwa kunyosha mikono yetu juu yenu na kwa maombezi ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu msimamizi kwa jimbo letu na ya watakatifu Petro na Paulo mitume na ya watakatifu wasimamizi wetu na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Tangaza.